Yaani mimi ninavyosema bosi Epi, sawa. Mimi kwenye kazi najiaminia kwanza, sababu mimi nimefanya kazi muda mrefu. Na hata kwenye mahesabu yani mimi najijua kabisa kwamba niko vizuri na ninafanya kazi kweli kweli. Kwa sababu nakumbuka nimefanya na shirika la kina Mzee Sumo. Nimefanya nao, nimefanya kazi na Agiza Africa ambao ukidownload application unaagiza bidhaa mle ndani.
Agizawa?
Agiza Africa hawa ambao wanapatikana Kariakoo pale.
Basi uko vizuri.
Ukiagiza bidhaa hadi mikoani wanatuma. Mimi ndio nilikuwa kama management naongoza pale kila kitu. Kwa hata kimitandao pia nilikuwa na akili.
Okay.
Kwa najijua kabisa kwamba biashara yangu mimi nitaifanya vizuri na nitaifanya mimi kwa umakini.
Uko vizuri. Nimekuamini na ndio maana nataka nikukabidhi biashara yangu.
Yaani mimi ukinikabidhi biashara, kazi nitafanya kiaminifu na shughuli mimi nimezifanya nyingi sana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hatutabishana kwa lolote lile na wala hatutapishana kwa lolote. Kwa sababu wewe umesema duka lako pia linafanya kazi nyingi na biashara pia ni nyingi pale.
Yes, duka langu lina bidhaa nyingi kama unavyoliona. Mauzo yakipungua sana kwenye duka langu per day 600,000.
600 ndio.
Biashara ikiwa nzuri tunaanzia 700,000, 800,000 mpaka milioni 1 mpaka 2 sometimes wanauza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe hapo ni akili yako wewe sasa utachekecha vipi biashara yangu, sitaki drop. Nitakapokukabidhi biashara yangu iwe jinsi nilivyokukabidhi Shafii. Usicheze na ugali, yani ule ndio ugali wako. Unanielewa? Kitu chochote utakachokiharibu dukani umeharibu maisha.
Ah, mimi siwezi kuharibu.
Na mimi na wewe I say biashara yangu ukiharibu mimi nakufunga.
Mimi siwezi kuharibu. Mimi najijua. Mimi siwezi kuharibu. Mimi siwezi kuharibu kwa sababu gani? Mimi kazi unajua nimefanya muda mrefu.
Okay.
Na uzuri wangu nimefanya kazi katika makampuni tofauti tofauti.
Nakuelewa kwa sababu ule ni ugali wako.
Ndio.
Ukicheza umecheza na ugali wako ndugu yangu, njaa itakuua mjini.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo mimi kama nilivyopewa sifa zako basi nakuelewa, na kama ilivyo tunakabidhiana leo biashara yetu.
Mimi yani nianze kazi leo leo.
Hivyo. Yes, uanze kazi leo leo.
Basi mimi kwanza nashukuru sana kwa kuniamini na hata nimependa sana the way ambavyo tutafanya kazi na nimefurahi kwamba wewe ni mwelewa.
Na kitu kingine katika biashara yangu labda naweza nikakuwekea mauzo mimi si 600,000. Biashara na ni katika kila bidhaa naweza nikwambia
Yaani kama nilivyosema, yani na ndio maana uzoefu kama uzuri taarifa zangu zote nilizokupa na details zote. Kwa hiyo mimi kazi nitaanza tena, ikibidi naanza hata leo jioni. Yaani ukishanikabidhi tu.
usio ukawa unajinadi sana.
Ndio maana mimi nasema ya. Kwa hiyo hiki ndo kuna kila kitu muma, yes.
Yes, kila kitu, funguo, vitu vyote viko kwenye hii begi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kilichobaki ni kuandikishana tu mimi na wewe, mambo yaende sawa na kuanza kazi.
Na kuanza kazi. Okay. Mimi kwanza bwana, kwanza nitafanya kazi kwa uaminifu na nitafanya kazi vizuri. Cha msingi. Ila kama jinsi nilivyokuambia, kwanza usiwe na hofu. Pili usiwe na shaka. Yaani cha msingi niamini, pia amini na ufanyaji wangu wa kazi. Mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu na uzuri kila kitu kiko vizuri.
Ah, Shafii, Shafii. Vipi?
Ah, fresh ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Ah, sister ipi?
Niambie habari.
Inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Good.
Umeona?
Za wewe, za siku.
Da, good. Mimi nikajua tayari ushasafiri tena.
Nipo ndugu yangu.
Wazee wa Ulaya nyinyi bwana.
Majukumu si unajua nilikuwa bado sina kijana wa dukani.
Eh.
Yes, ndio nimempata kijana wangu hapa.
Shafii?
Nimkabidhi hapa.
Huyu ndo kijana wa dukani huyu mpya? Ah, Shafii tulia sasa.
Sababu
Tulia, tulia.
kweli. Hata mimi mwenyewe nimeona bro.
Natakiwa ifikie stage utulie, uache mapepe. Kwa sababu usije ukafanya mambo yako. Huyo ana mambo mengi sana, kufilisi duka kawaida.
Ah, yani
Ala, ngoja kwanza.
Yaani kufilisi duka kawaida, kawaida.
Mzibe huyu nataka nimuone anavyonisimulia.
Ah, umesikia sister Epi?
yani
Mm.
Hiki sio kitu cha kuficha kwa sababu
nanga anazo
Ah, acha basi.
vitu kama hivi lazima tukae tuongee. Kwa sababu wewe dada yangu, huu familia yangu.
Eh. Eh.
Ukiharibikiwa wewe nimeteseka mimi. Mimi nakukopa.
nanga
Wewe ukifunga duka sasa mimi ndio usije ukafanya kama ulivyofanya Morogoro.
ananikabidhi duka, nafanya kazi kwa uaminifu. Na
Kuna kitu alifanya Morogoro.
Morogoro nilifanya nini nanga?
Morogoro alipewa duka la jumla la nafaka, Shafii kafilisisha duka lote mpaka mwenyewe kafunga.
Shafi. Huu ndio uaminifu ulikuwa unaniambia?
Ah, epi mimi unajua mambo ya zamani sometimes.
Umeona kule kwenye duka la nguo?
Zamani, yani tabia,
Vitu mambo ya zamani.
Duka la nguo usifanye vile.
oya, tabia ni ngozi.
Hapana, yani unajua mimi uzuri sasa hivi kama nilivyokuambia, tumefanya kazi na watu wengi epi.
Ah.
Kwa hiyo
Na wote umeharibu, wote umeharibu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ulifanya vizuri.
Kwa hiyo anachoongea huyu ni uongo. Hebu ni muongo.
Ah, kama naongopa semi nalamba mchanga.
Wote toba.
Siwezi kuongopa hata kidogo. Mimi siwezi kuongea unafiki. Kwa nini niongee unafiki?
yani epi
Tunagombania nini?
Ah, nimekwisha.
yani unasikia epi.
Hebu ona, leta kwanza ile begi.
Sasa
Achia basi.
Yaani cha msingi umesikia Sister Epi?
epi tulikuwa tumeshakabidhiana.
Ehe.
Huyu cha msingi yani kama unafanya hivyo, Shafi badilika kwa sababu kwanza mwanamke afu amewekeza hela nyingi pale, afu hata sisi wengine tunategemea duka lile lile. We kuwa mwaminifu tu, usije ukafanya mambo yako ya ajabu ajabu.
Nashukuru umepita ndugu yangu, maana hivi ndo nilikuwa naenda kumkabidhi funguo.
Aya ya kule ni uaminifu tu, kama akiwa mwaminifu sawa, akibadilika.
Ya dukani. Ah, hapana.
Akibadilika.
Kijana wa kwanza kaondoka na milioni 30.
Yani mimi niko sawa.
Acha.
We kumbe unasema ile duka kubwa lenye hela nyingi.
Wallahi, yes. Ndio.
Ah, we Shafi ndo tunamkosa hapo, atakufa kwa malaya.
Mo gbé wọn landicap.
Shafi atakufa kwa malaya, hapana.
Nanga. Ona sisi epi unaweza tukazungumza nanga.
Kwa hiyo sasa ona Shafi, hapana.
Huoni sisi tunazungumza naye.
Nani? Nashukuru ndugu yangu. Asante kwa kuniambia.
Usijali, usijali.
Msiweke mikono hivi. Ya nini mikono mnakuwa mmemalizana?
Subiri basi. Namshukuru.
Yaani epi mimi na tulikuwa tushamaliza.
Mimi bila hivyo si ningekuwa nalia sasa hivi.
Sasa ulie kwa sababu gani?
Alafu ukizingatia mimi Tanzania sikai.
Mimi nimeshakuwa mimi ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu.
Na hicho ndio nilichokuwa na uaminifu wako wewe sio kwenye hela nyingi.
Mimi ni mwaminifu.
Wewe Shafii, biashara unatakiwa upewe faida iwe 6,000 3,000. Huwezi ukaonga hivyo, utakuwa unatembea na tuna hao watu wa kawaida. Ila biashara ya Shafii unaweza ukafa kwa ukimwi. Serious.
Epi.
Kweli nakwambia.
Yaani Epi anajua mimi nimemwambia ufanyaji wangu wa kazi ulivyohima.
Sawa, lakini ufanyaji wako, msikilize sister, ile biashara Shafii
Hebu
Epi, haya mambo Epi
wewe
sikia Shafii.
tunazungumza. Epi tunazungumza.
haikufai.
Shafii, naomba tu.
Epi tulikuwa tumeshamaliza, umenikabidhi kibegi chenye funguo.
Hebu subiri basi.
Sawa.
Nanga ameingia katikati hapa.
Hapana, yani
Wewe unamjua Nanga.
Sister epi?
Kuna muda Nanga masiala mengi.
Mimi napandisha juu bwana, mimi napandisha juu.
Hapa. Asante Nanga, nashukuru ndugu yangu.
Sasa Nanga.
Shafii, tumeishia hapa my dear.
Yaani Epi ona.
Asante.
Epi.
Sema umesikia, msikilize kama ameamua mwenyewe, ujue biashara hii inaendana na bahati. Ukiona kama imefikia stage yeye ameamua tu kila kitu kiishe, na wewe tukubaliane nacho. Kung'ang'ania vitu utakuja kukutana vitu vyenye madhara, huwezi jua. Kwenye biashara yake akakuwekea shoti tu ya kawaida ukaonekana unafungwa. Duka kubwa lile. Sio lazima ung'ang'anie biashara za watu, achana nazo, fanya vitu vingine.
Kwani Nanga, wewe Nanga ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nikuja hapa kuangalia sigara hamna, naona mabonge hayupo. Nikuja kuangalia sigara
Unajua Nanga, nasikitika kusema wewe kifo chako ni cha hisi siku za karibuni.
na
Sijajua utafariki na nini, ila kifo chako ni karibuni hapa.
We nife, nimechoka. We nife, jua kali. Shafi, jua kali nife. Kuna muda natembea hata barabarani. Unajua mimi nisha kutembea hivi barabarani hivi. Shafi. Kama hindi haya. Mimi mwenzio nife tu, anigonge nife.